Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana waheshimiwa wabunge kuonyesha ni kwa kiasi gani wanajali maendeleo ya uchumi kwa ujumla wao kwenye taifa, na kila jambo ambalo linaweza kuwa na dalili ya kuleta tabu, waheshimiwa wabunge wako tayari kuishauri serikali ni jambo gani lifanyiwe kazi kwa haraka ili kusiendelee kuwa na mdororo wa namna yoyote katika utendaji kazi wa serikali, lakini na ukuzaji wa uchumi kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inalifahamu jambo hili na imekwisha kuanza kulishughulikia. Ninaomba waheshimiwa wabunge wavute subira kidogo, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu ameanza safari asubuhi hii na atakuwa bandarini kuhakikisha kwamba yale yote yanayojiri pale bandarini serikali inatekeleza wajibu wake na kuhakikisha matatizo yote yanachukuliwa hatua, na ili utaratibu mzima wa uendeshaji wa bandari urudi katika utaratibu wa kawaida na matatizo yaliyojitokeza yaweze kuondolewa kwa haraka. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana waheshimiwa wabunge watupe hiyo nafasi na tumwache Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sababu ameshachukua hiyo hatua na yuko huko, ameshakwenda huko kwa ajili ya jambo hilo. Nadhani tutakapokuwa tumelikamilisha wabunge wote wataona ni kwa kiasi gani serikali imetekeleza wajibu wake.
Waheshimiwa wabunge, katika hali ya kawaida hoja ikishatolewa huwa inabidi ifungwe na mwenye hoja baada ya mchango, halafu tufikie mahali. Lakini kwa taarifa hii iliyotolewa na serikali, nadhani tuwape hiyo leo kwa sababu ndio waziri mkuu ameenda huko kushughulikia jambo hili, na nafikiri mtoa hoja ataafiki maelezo hayo ya serikali. Kwa hiyo nafikiri tutakaporejea Jumatatu pengine mambo yatakuwa yameshabadilika katika hizi siku mbili tatu hapa. Kama kutakuwa bado na changamoto mahali, basi tutalianzia hapo.